Hatima ya Ahadi sehemu ya tano na ya mwisho. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima ya Ahadi. Anayetusimulia kisa hiki ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Linda. Msikilizaji, ukumbuke majina yaliyotumika katika simulizi hii si majina halisi, bali ni majina ya kufikirika. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Linda bado anaendelea kutusimulia safari ya maisha yake. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Linda tayari amefanikiwa kuolewa, tena ameolewa na mwanaume tajiri. Lakini kabla hajaolewa, Daniel alimfuata na kumwomba urafiki. Linda alikataa urafiki baina yake yeye pamoja na Daniel. Ndipo Daniel alipomwambia kwamba Linda aishi maisha mema, ampende mume wake, na huo ndio ukawa mwisho wa kuonana kati ya Daniel pamoja na Linda. Linda anasema maisha yake yaliendelea kama kawaida, maisha ya furaha, akiwa anapendana yeye pamoja na mume wake, na Mungu aliwajalia wakapata watoto watatu. Basi wakati anaendelea kuishi yeye pamoja na mume wake, ndipo alipopata taarifa kwamba Daniel amekuwa ni mtu dhaifu sana, ni mtu wa kuumwaumwa, na isitoshe amepoteza watoto wake wote wawili. Linda anasema jambo ambalo lilimuumiza sana, lakini aliona haina namna, kwa kuwa yeye aliendelea kuishi na maisha yake, basi aendelee tu kuishi maisha mengine. Linda anasema katika maisha kuna maumivu ambayo hayaji kukuvunja, bali yanakuja kukukomaza. Linda, mimi nilipitia mapenzi yalionifundisha zaidi kuliko kunifurahisha. Nilijifunza kuwa si kila anayeshika mkono wako ana nia ya kutembea na wewe mwanzo mwanzo mpaka mwisho wa safari yenu. Hatima ya ahadi niliyoamini haikuwa kile nilichotarajia, lakini ilikuwa kile nilichohitaji kujifunza. Linda, mimi nililia, nikangoja, nikavumilia, lakini siku moja nilisimama, nikajifunza kusema kuwa inatosha. Leo siangalii nyuma kwa hasira, bali kwa ufahamu, kwa sababu kuna mapenzi yanapotea, lakini kwa mwanamke aliyejipata hashindwi kamwe. Basi wakati nikiwa naendelea na maisha yangu, siku moja nikiwa nipo nyumbani, sijui hili wala lile, ndipo mlinzi wa getini aliponifuata na kuniambia kwamba nina mgeni. Sikumbuki kama siku hiyo nilikuwa na ahadi yoyote ya mgeni kuja pale nyumbani kwangu, lakini mlinzi yule alisema ni mwanamke mmoja ambaye anaonekana amechoka sana na amesisitiza sana anataka kuniona. Ndipo nilipoamua kumruhusu mlinzi amruhusu yule mwanamke aingie ndani aje kuniona na aniambie ni kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwangu. Basi mlinzi moja kwa moja kwa haraka akatoka anakwenda getini kumruhusu yule mwanamke aingie mle ndani. Siku hiyo nilikuwa nimekaa bustanini nikiwa nacheza mimi pamoja na watoto wangu. Mume wangu alikuwa yupo katika biashara zake. Basi yule mwanamke wakati akiwa ananisogelea, sikumtambua kwa haraka wala sikumbuki kama niliwahi kumuona hata siku moja. Basi yule mwanamke moja kwa moja alisogea hadi ile sehemu ambayo nilikuwa nimekaa. Yule mwanamke akasema, "Samahani dada, bila shaka wewe ndo Linda." Nikasema, "Ndiyo, mimi ni Linda. Sijui mwenzangu nani." Yule mwanamke akasema, "Dada, nina maongezi na wewe. Kabla sijajitambulisha, naomba uniruhusu niongee na wewe." Linda anasema kwa kuwa yule mwanamke alionekana kuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na uhitaji mkubwa sana, nikamwambia, "Karibu, karibu kae." Basi yule mwanamke akakaa katika kiti ambacho kilikuwepo pembeni. Watoto wangu waliendelea kucheza pale pembeni wakiwa ni watoto wenye furaha tele. Basi Linda anasema baada ya yule mwanamke kukaa, Linda akasema, "Ndiyo dada, nakusikiliza. Umeniuliza kama mimi ni Linda. Ndiyo, mimi ni Linda, lakini ningependa kukufahamu na wewe. Kwani wewe ni nani mwenzangu?" Yule mwanamke akajitambulisha kwa Linda. Akasema, "Ndiyo, mimi dadangu, mimi naitwa Tina." Linda akasema, "Oh, Tina. Tina karibu. Tina wa wapi?" Linda anasema yule mwanamke akasema, "Mimi ni Tina, ni mke wa Danieli, yule ambaye aliwahi kuwa mchumba wako miaka mingi iliyopita." Linda anasema baada ya kusikia jina la Danieli nilishtuka sana, lakini kitu ambacho kilinishangaza zaidi ni kumwona yule mwanamke ambaye aliwahi nitukana kipindi kile naishi na Danieli, eti leo hii amefika nyumbani kwangu. Nilitamani kujua ni kitu gani ambacho kimemleta nyumbani kwangu. Nikasema, "Ndio Tina, nakusikiliza. Ni kipi ambacho kimekuleta kwangu?"
Yule mwanamke akasema, najua utashtuka ni kitu gani ambacho kimenileta kwako, lakini kabla sijaongea kitu chochote Linda, naomba nikupongeze kitu kimoja tu. Linda anasema nilimtazama yule mwanamke kwa mshangao. Yaani kabla hajasema kitu chochote anipongeze kwa jambo moja. Ni jambo gani? Nikaendelea tu kumshangaa, maana hata neno niliishiwa. Yule mwanamke akaendelea kusema, akasema, Linda, wewe ni mwanamke hodari. Wewe ni mwanamke ambaye uliona hatari mapema na ukaikimbia kabla hata haijakumaliza. Na naweza kusema ulifanya maamuzi ambayo mimi sikuweza kuyafanya. Linda anasema maneno ya yule mwanamke yalichoma moyoni mwangu kwa namna ya ajabu sana. Yule mwanamke akaendelea kusema, akasema, Linda, Tina, mimi nilijiona ni mwanamke ambaye napendwa. Nilijiona ni mwanamke ambaye napendwa na Danieli pamoja na familia ya Danieli kuliko mwanamke yoyote yule ambaye angekuwa karibu na Danieli. Nilidhani ndoa itabadilisha kila kitu katika maisha yangu. Nilidhani kwamba nikiolewa na Danieli mateso yangekoma, ahadi zingetimia. Yule mwanamke alitabasamu kwa huzuni huku akiendelea kuniambia. Akasema, lakini Linda, mambo niliyoyakuta ndani ya ndoa yangu ya mimi pamoja na Danieli ni mazito sana. Mazito kuliko nilivyodhani. Maumivu, hofu, vifo vya watoto wangu, magonjwa na maisha ya kukosa amani, yote alikuwa amenikuta nikiwa nimefungwa kwa jina la ndoa. Yule mwanamke alishusha kichwa chini huku machozi yakimdondoka kimya kimya. Yule mwanamke akaendelea kusema, akasema, Linda, nafurahi sana kukuona wewe ukiwa na watoto wako, tena ukiwa na furaha tele. Nimewaona tangu nikiwa pale getini ukiwa unacheka wewe pamoja na watoto wako. Nilijua kuna utofauti. Nilijua kuwa kuna mwanamke mmoja ambaye alinusurika pale ambapo mimi nilizama. Watoto wako wananikumbusha mbali, Linda. Yule mwanamke baada ya kusema maneno hayo, alinyanyua uso wake, akaniangalia moja kwa moja machoni. Kisha akaendelea kusema, akasema, Linda, naomba unisamehe. Nilishtuka baada ya kusikia neno lile la kuniomba msamaha kutoka kwa yule mwanamke. Yule mwanamke akaendelea kusema, akasema, najua Linda, najua utakuwa unashangaa sana. Unashangaa zaidi ya neno lenyewe sana. Linda, nisamehe kwa maneno mabaya yote ambayo niliwahi kutamkia kipindi kile ulipokuwa unaishi na Danieli. Nilizungumza maneno yale, ilikuwa ni wivu. Nilizungumza kwa upofu wa mapenzi na kwa uelewa mdogo. Kipindi kile nilikuwa na Linda wewe kama adui yangu. Kumbe wote tulikuwa wahanga wa maamuzi ya mtu mmoja na mizizi ya familia ya Danieli. Yule mwanamke aliendelea kusema kwa sauti iliyotetemeka kwa hofu pamoja na machungu mazito aliyobeba ndani ya moyo wake. Yule mwanamke akasema, najua nilikuumiza kwa maneno yangu makali, na leo najua kwamba hukustahili. Ulipambana kwa upendo wako, nami nilipambana kwa hofu yangu. Tafadhali nisamehe Linda. Yule mwanamke alisema maneno hayo, akashuka katika kile kiti ambacho alikuwa amekaa, akapiga magoti. Linda anasema nilihisi kifua changu kikijaa hisia nzito, si kwa hasira bali kwa huruma. Nilimtazama yule mwanamke, nikaona kwamba si mpinzani wangu, bali ni dada aliyekanyagwa na hatima ile ile niliyoikwepa kwa tabu. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba wakati mwingine wanawake hawapaswi kupigana wao kwa wao, bali wanapaswa kuelewana, kwa sababu adui wa kweli si mwanamke mwenzako, bali ni maamuzi yasiyo na ujasiri. Nikamwambia, hapana dada Tina, simama, hupaswi kunipigia magoti. Mimi si wa Daniel tena, mimi ni mke wa mtu na ni mama watoto watatu. Tafadhali usinipigie magoti eti kwa ajili ya kuhitaji msamaha wangu. Sawa, naomba ukae kisha tuendelee kuongea. Linda anasema mwanamke yule baada ya kumwambia maneno hayo alitabasamu kwa upole, tabasamu lililotokana na safari ndefu ya maumivu na kujitambua. Basi yule mwanamke akakaa katika kiti. Baada ya hapo nikamwambia, nikasema, Tina, Tina dadangu, nimekusikia, na kabla hujaomba msamaha nataka ujue jambo moja kwamba katika maisha yangu sikuwahi kukuona kama adui. Yule mwanamke alivuta pumzi taratibu na alikuwa ni mtulivu. Kisha nikaendelea kumwambia, nikasema kila ambacho ulikisema kipindi kile kilitoka kwenye hofu na kila nilichopitia kilitoka kwenye upendo usio na ulinzi. Hakuna kati yetu ambaye alikuwa na nia kumuumiza mwingine. Yule dada alinitazama kwa huruma, kisha akaendelea kunisikiliza. Nikamwambia nimekusamehe, Nimekusamehe kwa sababu nimejifunza kuwa kubeba chuki ni kuendelea kuishi kwenye maumivu makali, tena maumivu ya zamani. Nimekusamehe si kwa sababu sikuumizwa, la hasha, bali kwa sababu sitaki maumivu hayo yaendelee kuishi ndani yangu. Naomba upate amani ya moyo pia. Maisha hayaji kama unavyotarajia, lakini bado una haki ya kuanza upya. Usijilaumu kwa kupenda, wala usijione dhaifu kwa kuamini. Linda anasema nilimaliza kumwambia maneno haya ya kumpa matumaini Tina. Baada ya kusema maneno hayo, nilimtazama sana yule mwanamke. Nilimtazama kwa umakini wa hali ya juu. Nikamwambia, lakini Tina dadangu, kwa nini umeamua kuniambia yote hayo? Na kwa nini umeamua kunitafuta? Na nyumbani kwangu umepajuaje? Linda anasema yule mwanamke alishusha kichwa chake chini ghafla. Mabega yake yalitetemeka. Machozi yakaanza kumtoka kabla hata ya kuanza kuzungumza. Yule mwanamke alivuta pumzi zito kabla hajaanza kuongea. Alionekana ni kama mwanamke ambaye amebeba mzigo mzito sana. Yule mwanamke akasema, nimekutafuta Linda ni kwa sababu sina pa kwenda tena. Mimi ni mpweke kabisa Linda. Yule mwanamke alinyanyua uso wake huku macho yake yakiwa mekundu. Akaendelea kusema, akasema, Linda, mimi sina mume, sina mtoto. Maneno yale yalinikata pumzi. Nikamwambia Tina, unamaanisha nini kwamba huna mume? Najua kwamba una watoto wameshafariki. Daniel si ni mume wako? Yule mwanamke akaanza kulia. Akasema Daniel hayupo tena katika uso wa dunia hii. Daniel tayari alishafariki dunia miaka 2 iliyopita. Mwanamke yule aliendelea kuongea kwa sauti iliyovunjika zaidi. Mwanamke yule akasema, Daniel hakutaka kurithi mikoba ya familia yake. Alikataa kabisa. Alisema vitendo vile vinaenda kinyume na matakwa ya jamii, vinaenda kinyume na utu. Yule mwanamke alifuta machozi yake kwa mkono uliokuwa unatetemeka. Akaendelea kuongea. Akasema lakini kukataa huko kulimfanya awe peke yake. Familia ilimtenga, ilimgeuka. Alibaki kuwa ni mtu wa mawazo, mzigo wa majuto na huzuni isiyokuwa na mwisho. Yule mwanamke alinyamaza kwa sekunde chache, kisha akasema kwa maneno yaliyotikisa moyo wangu. Yule mwanamke akaendelea kusema, akasema Daniel hakufa kwa ugonjwa Linda, bali alifariki kwa mawazo. Linda anasema baada ya kusikia maneno hayo, nilihisi kifua changu kikibanwa. Yule mwanamke akaendelea kusema, akasema kabla hajafa, kila siku alikuwa anakutaja, kila siku alikuwa akijilaumu, na mara nyingi alisema maneno ambayo yaliniumiza, lakini yalikuwa ukweli kwake. Yule mwanamke alimeza mate kwa uchungu kabla hajaendelea kuniambia. Yule mwanamke akaendelea kusema, anasema Daniel mara zote alikuwa anasema kwamba mwanamke pekee aliyempenda katika dunia hii alikuwa ni wewe. Ni mwanamke ambaye aliyokupenda kwa dhati. Ni familia yake tu ambayo ilikutenganisha yeye pamoja na wewe. Linda anasema nilifunga macho kwa muda mfupi huku machozi yakinibubujika. Na yule mwanamke akaendelea kusema, akasema Daniel lakini kabla hajafariki aliniambia nikutafute. Na yakumbuka maneno yake ambayo aliniambia kabla hajafa. Mume wangu aliniambia kwamba, alisema, Tina, tafadhali naomba nenda kamwombe msamaha Linda. Naomba ukamwombe Linda msamaha kwa niaba yangu. Mwambie sikuwahi kukusudia kumharibu wala kumharibia maisha yake. Mwambie kwamba nilimpenda lakini nilikuwa dhaifu kwake. Na hiyo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho Linda. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya mwisho ya Danieli. Ndio maana niko hapa Linda. Sina kitu cha kukupa bali ni ukweli tu, na kukwambia ombi la mwisho la mwanaume niliyempoteza. Linda anasema kulisimama kimya kwa muda mrefu baada ya kusikia maneno yale. Yaani nilihisi dunia ilionekana kana kwamba ilisimama kuzunguka. Yaani sauti za watu, hata vicheko vya watoto wangu vilianza kusikika kwa mbali kama ndoto nzito ambayo naiota mchana kweupe. Nikawa najiuliza na nikasema kwa mshangao, nikasema Daniel amefariki? Niliuliza kwa sauti ambayo ilikata tamaa. Miguu yangu ililegea. Nililazimika kushika benchi lililokuwa karibu ili nisianguke. Macho yangu yakaanza kujaa machozi bila hata kujizuia. Sikuwa nalia kwa sababu ya mapenzi yaliyobaki kwa Daniel, bali kwa huzuni ya mtu aliyewahi kuwa sehemu kubwa ya maisha yangu kuondoka bila amani. Licha ya yote ambayo Daniel alinifanyia, lakini nilimjua Daniel kama mtu alikuwa na moyo mzuri, lakini dhaifu. Lakini sikutamani mwisho wa maisha yake uwe katika namna hii. Linda anasema machozi yalinidondoka taratibu.
Machozi yalichora njia za kumbukumbu usoni mwangu. Niliwaza kwamba ni uchungu mkubwa ambao Daniel aliubeba peke yake. Linda anasema nilimwambia yule mwanamke, sawa, nimekuelewa. Naamini hata Daniel huko aliko anaujua moyo wangu. Moyo wangu ni wa kusamehe na si moyo wa kuweka vinyongo. Mapenzi yetu yalikuwa na maumivu, ndio, yalikuwa na maumivu makali sana, lakini sikuwahi kutamani hata siku moja maisha yetu yageuke kuwa adhabu kwake. Nilichotaka ni yeye ajifunze na si apotee. Leo hii naomboleza si kwa mwanaume aliyoniumiza tu, bali ni kwa mwanadamu aliyeshindwa kupigania kilicho sahihi kwa wakati. Na moyo wangu unaumia kwa sababu Daniel alichelewa kugundua thamani ya ujasiri. Kisha nikamaliza kuongea kwa sala. Nikasema, Daniel, pumzika kwa amani Daniel wangu. Pumzika kwa amani Daniel. Ahadi zako ziliniuma, lakini kifo chako kimenisikitisha zaidi. Naam, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Hatima ya Ahadi. Ni kipi ambacho umejifunza katika simulizi hii? Nikukumbushe kuwa majina na mahali yaliyotumika katika simulizi hii si majina halisi, bali ni majina ya kufikirika tu. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Hatima ya Ahadi.